Niko na mgeni ambaye ana aspire kuwa MCA come 2027 na si mwingine ni nani huyu?
John Murima, nasikia wanasema ni honorable.
Honorable
Honorable Muhesh John Murima Gathi.
Muhesh John Murima. Karibu sana katika MVTV.
Asante sana.
Hii ni platform ambayo imejaa mafuta na inataka kukusaidia watu wakujue na wakusaidie uwe mwanasiasa mzuri.
Yes. Yes. Naam.
Sasa tuambie beyond political life, John Murima ni nani?
Yes. Kama vile tulitangulia jana, najua wataweza kuona kwamba John Murima is a young man born and raised in Zimmerman. I will say born because nilizaliwa pale Nyandarua, lakini sikukaa hata 2 months. So sikukanyaga chini Nyandarua. Niliweza kuenda pale na my mom Zimmerman, nimeishi huko all the days and now I'm 31 years pale Zimmerman.
Okay. Oh, 31 years. Ah, na wewe ni brother ya Methu ama ni unamuinspire kwa mbali? Juu Methu naye ni mwanasiasa noma sana.
Yeah, in my TikTok niliona nikidance, mtu aliandika hapo, "Wewe ni Methu." I think we look alike, but we come from the same area.
And you look alike. The same area.
Yes.
Kwa hivyo hiyo tu ni ile tu kupenda kuwa hivyo.
Yes.
By the way, you look good.
Asante sana.
Na tunakutakia maazimio yako kwa sababu sio wengi wamejaribu hiyo journey.
Yes, asante. Thank you so much.
Na katika kipindi chetu cha Safari na Mawimbi ya Maisha, watu watakuelewa na wakupatie kura zao. Wakumbushe tu kidogo, wewe ni mtoto wa nani, hivyo hivyo, kale ka background kadogo tu ka kifamilia.
All right. Mi ni John Murima, mtoto wa Mary Murugi Gathi na James Gathi Kihara. Mtoto wa sita wa hiyo familia ya watu sita pamoja na mmoja tulichukua anaitwa Angel wa saba.
Okay.
Yes, tunaishi pale Zimmerman, mkaaji wa hapo, kanisa ni hapo, kila kitu ni hiyo area. And yes, na nyingi tulizungumza nadhani. So sina mengi la kusema kunihusu. Na pia mimi ni MC.
So wewe ni MC. Sasa tumejua background yako.
Yes.
Salimia last born wenyu kwa sababu sasa wewe si last born any longer.
Yes. Angel, wherever you are, hello. Huyo ni my PA, namuita PA.
Oh.
Ako ananisupport sana.
PA. Anakupa support sana.
Yes.
Sawa sawa. Haya, tumetoka family life, tumejua kwamba umezaliwa na background nzuri na umelelewa Zima.
Yes.
Kwa hivyo Zimmerman unaielewa.
Zimmerman naielewa in and out.
Tuchoree mipaka ya wadi ya Zimmerman, mahali ambapo unaambia watazamaji wetu kwamba hapo ndipo unataka kura zao.
So
Ya, kura zao ndio wakupe kura.
Zimmerman imeanza pale Mirema, pale cooperative, hiyo njia ambayo iko na ngumo sana kwamba imeharibika, hiyo ya kupanda hivyo kuteremka hivyo vyote hadi pale Tanas.
Okay. Okay.
So both sides ni Zimmerman. Tukivuka mpaka wa Southern Bypass ambayo ni inaitwa aje, Ngomongo, ambayo ni Njathaini, na pia pale Tanas ukiwa hii side inaitwa ya Sakaja, hiyo pia pande ni ya Zimmerman hapo hivyo.
Okay. Kwa hivyo hiyo ward iko hapo hivyo. Population ya hao watu ni kama watu ngapi?
Almost 7,000, labda juu watu wamezaana, labda 8,000, but last election ilikuwa almost 7,000 and something.
Kwa hivyo kura zile zinapitishaga MCA ni kama kura ngapi?
Only 3,000. 3,000 Only.
Only. Sasa hizo ni yule mwenye amekuwa number 1.
3,000.
Kwa hivyo wapiga kura ni kama wangapi?
Yes, juu utapata population si, wale ambao wamepiga kura ni 7,000, lakini watu ni wengi.
Okay.
So kwa hiyo 7,000 utapata kwamba kuna spoiled votes, kuna sasa legit votes na zile ambazo zimeendea watu wengine. So ukipata 3,000 plus, you're already the MCA.
Na Gen Z ni kama huwa wapigapigi kura. Si round hii waambie jueni Gen Z wakubali kuchukua kadi kura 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 wakupigishe huko ndani one touch.
Yes. So Gen Z tunasema we are on, tuko kadi. Kama vile tunachezanga karata tunasema tuko kadi.
Ehe.
Chukua voters card ukuwe kadi.
Yep.
Ikifika ile siku tuwatoe kisiaka, hivyo ndo nasikia wakisema.
By the way, hata na mimi tunasema mimi si mwanasiasa, lakini siasa ni part of our life, eh?
Yes.
Na tutaambia vijana kubalini kuchukua kura, alafu vile vile pia tuangalie na to make sure kwamba tunaweka vijana katika uongozi.
Yes.
Kuchaguliwa ni kuchaguliwa, uwahudumie watu pale katika ile ward ya Zimmerman.
Yes.
Ni nini unaweza sema kwamba imekuvutia ama ni kwa nini unasikia kwamba saa hizi uko na hiyo uwezo, capability ya kuwa MCA wa Zimmerman Ward?
So kuna vitu ambazo nimekuwa nikiona zinaendelea vibaya, na si kwa sababu hiyo ndio imetuma ati nitake kusimama. Nimekuwa nikiona tunachagua watu ambao si wazaliwa wa huko na si wakaaji wa huko, wanakuja hawafanyi kitu. Watafanya tu kitu ambayo itaonekana tukienda kufika tamati ya almost the term ikienda kuisha, ndio mtu anaanza kufanya tu vitu ndio muone kwamba anafanya kitu. Hawaanzi kazi immediately. Kama bursary zinapatiwa 2 years after mtu ameingia in office, which is very wrong. So mimi napendelea kwamba nikiweza kuingia, kuna mambo ambayo nitafanya na mwaka wa kwanza kwamba watu wataanza kusikia na kuguza uzito ambayo mimi niko nao. Juu watu tunadanganywa sana, na that is the Kenyan politics, kwamba watu wanakaa in office 5 years, hiyo mwaka wa tano ama wa nne ndio wanaanza kufanya kazi. Ndio.
Kwa hivyo unafeel kabisa kabisa hii kitu ikipewa, uko na ile capability.
Yes, I have the capability.
Tupatie ka background check kako kama kiongozi, labda watu wanaona tu huyu jamaa hata tujai muona, tumemuona kwa MC, labda analeta jokes zake zile za UMC hapa kwa MCA, ama you're a serious guy?
Yes. Yes. So when it comes, the Bible says that when it comes, everything has its own time.
Yeah.
So when it comes to being focused, you be focused. When it comes to make joyful noises, you make joyful noises. So for me, nilikuwa dancer, vile nilisema hiyo show ingine. I was a dancer, I became an MC. Hiyo journey ambayo nilikuwa kuja kuwa MC. Na kwa uongozi wangu nimekuwa nikiona every time niki lead, because when I was in primary I was given a certain docket to lead. Nikaingia pale form 1 Kiambu, nikaweza kupatiwa prefect of entertainment.
Okay.
Nikatoka hapo nikaenda bado shule ingine pale Njathaini, watu wazima wanajua pale ilikuwa inaitwa Glow Sky. Nikasomea huko, nikatoka huko nikaenda 45, 44 Wonderland, na bado nilikuwa nimepewa cheo ambayo ilikuwa inaitwa Mr Wonderland.
Okay.
Ndio mimi nilikuwanga kijana ambaye ako very smart na kwa hizo competitions za kuvaa, na nikafanywa Mr. So leadership imekuwa ikinifuata. Nikatoka hapo nikaingia NYS, nikafanywa bado mkubwa wa dressing. Nikatoka NYS nikaenda kutafuta kazi nje ambaye ni Gulf, Qatar, siku ya FIFA, na nikafanywa pia mkubwa huko. So the spirit of leadership imekuwa ikinifuata, na juu watu pia wanaona ile ndani yangu.
Oh yeah.
Na pia kwa kanisa nimekuwa youth chairman kwa miaka mingi sana.
Iko ndani yako.
Nimekuwa deputy president wa youth kwa hiyo assembly ambayo nilikuwa niko, si ati nilikuwa niko. Yeah, na so uongozi umekuwa nimekuwa nikitayarishwa, niweza sema hivyo.
Yeah. Kwa hivyo watu wale ambao wanakuona mara ya kwanza hapa katika mitandao yetu hapa ya MVTV wameanza sasa kupata kwamba huyu jamaa si kuja kujaribu.
Yes.
Na we si kujaribu, ukiingia unawachapia kazi.
Si kazi mbaya.
Besides kwamba umelelewa Zimmerman, uko na connection gani na hiyo community around that area? Yaani unasikia uko na attachment nao kwamba sasa ukipewa chance utawahudumia.
So venye nimesema wazazi wangu wako kule bado.
Okay.
Mimi mwenyewe niko huko. Cousins zangu hata kama wanajua wengine wana watch, wako huko wanafanya kazi huko, kanisa tunaenda huko.
Okay.
Barabara ambazo tunazitumia ambazo nateta ni barabara ambazo tunazitumia kila siku.
Okay.
Nikienda kwa my mom natumia hizo barabara. Nikienda kanisani natumia hizo barabara. So ni kitu ambayo iko kwa my heavy heart because kwanzia nikiwa mdogo hakuna big changes ambazo zimefanyika pale Zimmerman. So ninasema kwamba it's time for us to make our own home.
Okay.
Because inamaanisha kwamba pia watoto wangu watakuwa tukule.
Kule kule.
Yes, juu pia mimi ni mama yangu ako wapi?
Huko huko.
Huko huko.
Na sasa hii ambition ya kubecome an MCA ni ile unaona tu ni kazi rahisi kuongezea A kutoka kwa MC kuwe A, ni job, ni calling ama ni both?
Yes. Yes. So nimekuwa nikiwaza na nikiambiwa, are you ready for this? Because I know it's a very tough journey.
Okay.
Najua kwamba ni journey ambayo iko na changamoto sana, lakini kwangu si politics. I don't want to Play politics ambayo watu wako nayo. For me it's leadership. Venye umeniuliza kuhusu leadership, venye nimekuwa nikiongoza the other group na wanafurahia uongozi wangu kwa kila place naenda, that's the same reasoning I want to bring it to people of Zimmerman, kwamba mimi am not a politician. Mimi nimekuja kulead. Kama pesa imetoka ya kutengeneza, we are making it together.
Si labda ukisema you're not a politician, sema basi hapana, hii kiti ni ya wanasiasa. Si labda unaweza waambia ni siasa, yes, lakini ya better siasa kuliko vile unasema politics is dirty.
Yes, so politics watu wameifanya ni kama ikuwe ni a very dirty name with corruption, kwamba venye nimekuwa nikielezea kwamba pesa zinatoka za CDF, za bursary, za nini, za barabara, lakini watu hawafanyi kazi juu ya hiyo kitu ambayo inaitwa politics. Wanajua kwamba in the last 2 years they will do something called politics, kwamba kucheza na mind za watu waweze kuchaguliwa tena.
Alright, asante sana John. Na watazamaji wetu wale ambao wanajiunga pamoja nasi, nitakuwa nasoma comments zenyu very soon. Na kwa hivyo ukiwa pale, kwa sababu tuliwa promise na tukafix a special show kwa sababu ya vile jana kulikuwa na itilafu, na nasema asante sana kwa sababu mko hooked pale. Umelelewa Zimmerman, umekuwa Johnny pale ukiwa MCA. Ni shida gani ambayo labda ukiangalia imewahi gusa moyo wako ndani ya Zimmerman ukasema if given an opportunity, hii yenyewe kitu ndio imekuwa ikiniuma hizo miaka zote umekaa Zima?
So kuna shida ya vijana. Mimi kama kijana, kuna wakati nikitembea Zimmerman napata kwamba kuna wakubwa wangu wakubwa zaidi walikuwa darasa tukiwa Roysambu. Najua wale ambao wako Zimmerman wanaweza jua Roysambu Primary. Tukiwa Roysambu, nikiwa class 6 walikuwa class 8. Nikiwa class 3 walikuwa bado 8. Wakubwa wangu ambao wangefaa kunioneleshea mbele, lakini juu ya uongozi mbaya na kukosa kazi na kuishi kwa mazingira ambayo ni ya wizi, ikawafanya pia wao waingililie, na pia madawa na ulevi ikatuma pia wao waingililie hiyo. So mimi juu ya kulelewa vizuri na kufanya kukaa vizuri na wazazi wangu, ndio nikaona ni mwito mzuri kwamba niweze kuokoa vijana. Na hakuna kazi pale Zimmerman, na ni kwa sababu hatuna market. We don't have any marketplace. Hatuna leisure recreation centers. Hizo ni pahali za mipira, swimming, boxing, vitu kama hizo za vijana za ku involve them, their minds, kwamba wasikae idle. Na pia kazi kwa vijana ambazo zinapeangwa kwa kujuana, hawapatiwi wale ambao wanahitaji zaidi. Ndio.
Na sasa juu unasema utacreatia vijana job, hata na wazazi job.
Yes.
Labda wewe unajitafutia kazi UMCA.
Yes.
Na labda siuonyeshe pia uko na background ya kwamba wewe ni mchapakazi, any other opportunity yenye umepewa ukafanya kazi, umejiandika, umeandikwa, umesurvive aje?
So mimi nimefanya kazi, watu wa Zimmerman, nimeuza chips. Nakumbuka kwamba kuna wakati nilikuwa nauza samosa. I was waking up 4 in the morning and watu wa hiyo area pale base wananijua juu nilikuwa nasema samosa ya moto, samosa ya moto, mandazi ya moto.
Huku kwa una mind una create job. Kama hawana job, wewe una create job.
I create job. Wananijua sana, nilikuwa nauza chips pale. Nilikuwa naamka early in the morning, najituma kujituma. Na there's a friend of mine ananiambianga kwamba, "John, nakupenda juu ya kujituma," kwamba mimi si taking any other, nikisikia kuna event Yes.
Huchagui kazi.
Na ndio nikaingilia pia hiyo ya kudance, ya ku MC, juu I am a good dancer. So how will I utilize my talent to get money? Na ndio naambia wakazi wa Zimmerman, pia vijana tutaweza wakuuza na talent zao kwamba waweze anza kupata pesa kupitia hizo talents. Ndio.
Na apart from ku samosa moto moto, samosa tamtamu, nini ingine umeshaifanya in life?
Nimeenda NYS. Nimekuwa Uber driver for 7 years and still I work. Ukiniona hapa kuna wakati nafunganga maneno yangu nafanya Uber. Kuna I'm an MC, aerobic instructor, team building personnel, corporate. Yeah, hizo ndio kazi ambazo sana sana mimi hufanya za entertainment na pia driving, personal driver wa watu.
Na sasa ukiwa kama MCA na vijana wanatafuta kazi saizi, wakisikia Johnny amesema atatupatia job, unajaribu tu kuwafundisha job tu ni zile waandikwe, ama kuna mpango unaweza kuwa nao Wa kuonyesha kujiandika sometimes ni poa, ile wanahitaji tu ile ka kick na wachukie vile vile pia kukaa juu.
Yes.
Vijana wengi saa zingine sometimes hata ukichukua kura hawataki.
Hawataki.
Utawazungumziaje kama kijana mwenye amefanya mambo, amejituma mpaka penye umefika?
So kutoa kwamba kama kuna hiyo talent kucheza mpira, kudance, kando ya hiyo kuna vitu ambazo zinaitwa kazi za mikono. Kazi za mikono ni kama welding. Watu wamepuuza hiyo kazi, lakini iko na mapesa sana because mtu akitaka kununua saizi inaitwa aje, mlango, gate inafika 120,000. So huyu ni kijana ambayo nitaweza kuwa equipped na hiyo style ama hiyo njia kwamba waweze kujua kuweld, plumber, hizo kazi za mikono ambazo watu hawajajua nitazianza Zimmerman, kwamba watu waanze kujifunza kwa hizo recreation centers.
Kweli.
Hizo ni some of the things that zitakuwa zikifunzwa na zikiweza kuongelelewa kwa hizo recreation center.
Kwa hivyo wewe utakuwa na kazi kwa vijana, utajaribu kuwa innovative kuwafanyia hivyo.
Yes. Yes. Yes.
Ulikulitaja hapo awali kwamba ukasema kuna wakati ulikuwa umeenda nje.
Yes.
Experience yako ya kwenda nje na alafu ukakataa kukaa nje ukarudi.
Yes.
What was the aspiration ama ni mambo gani ulijifunza nje na ukaona kwamba unahitaji urudi usaidie watu wa nyumbani?
So kuna wakati nilitoka, ilikuwa 2021, niliweza kwenda pale Qatar, na it's a very sad thing because wanasiasa wetu wanaendanga pale na wanaenda nchi kama hizo zinasemekana Singapore, wanaenda wapi? Na if you ask wanasiasa kwamba Singapore wako na barabara mzuri, wako na nini, a good environment to be in. So ukituambia unataka kutufanyia hivyo, kwanza tutengenezee kama huko. My reason si kurudi huko because Kenya we are blessed. Kenya we are blessed with good atmosphere. Pale jua ni 24/7. Kwamba joto iko 24/7, heat wave 24/7. So tuko na hewa mzuri sana hapa Kenya. Na tuko na mazingira mazuri ya kufanya biashara if we only come out of that box. Na hiyo box ndio vijana wengi wamejifungia juu wamefungiwa na wale politicians. Juu hawapewi kazi, wanataka tukae tu pale chini, lakini tukiinuka sisi wote na tuweze kutengeneza mabarabara kwa county, tutengeneze maji, hiyo kazi yote inafanywa na vijana. So vijana will never be idle.
So ulikuwa nchi ya, ulikuwa Doha?
Nilikuwa Doha, Qatar.
Na unajua unaweza, by the way, Doha ni kuzuri na nchi nyingi za nje ni nzuri.
Yes. Yes.
Unaweza ona kitu uone ni kizuri ukitamani, lakini barabara ambao wamepitia wafike hapo labda bado ni fiche.
Yes. Yes.
Uliwahi labda kustudy ukajua ndio wafike mahali wamefika, what have they been doing? Uko na hizo strategies, uko na hiyo plan?
Yes. Yes. So strategy ni rahisi. Doha ukiangalia historia yake, Kenya imekuwa for a very long time. So tukiangalia kwa kuendanisha na wao, tunafaa kuwa hata tufai kuwa nyuma sana, tunafaa kuwa tumewakaribia sana.
Hapa kwa hapa.
Juu wao wanapata revenue from the oil and tourism industry. We have the oil, we have the oil also in Turkana. We have the tourism industry, we have the agriculture industry, we have so many incomes that we have as a country. So pali ambayo watu tuliweza kufanya wrong ni kuchagua viongozi ambao wanataka tu kujibenefit. So hawana tamaa ya kutengeneza mambo. Juu kama hiyo, kama ni miaka 5 mtu akona, hiyo ni miaka mingi sana ya kufanya mambo na ile pesa ambayo inapatikana per day kwa hii country.
All right.
It's a very sad thing that hawafanyi.
Mtazamaji mpendwa, tungali tunaendelea kupatapata kumwelewa John Mrima ambaye ako na aspiration za kuwa MCA wakati ambapo uchaguzi utakuwa unaendelea pale mwaka wa 2007. Kwa hivyo ako katika hali ile ya hali ya maandalizi. Kwa wale ambao wanaotazama wakiwa Zimmerman na kwingineko kokote, your comment really matters, na kama una swali pia unaweza ukamuuliza na vile vile uendelee kusikiliza ukaweza kumwelewa hata zaidi. Wacha tuingie ka very short commercial break, alafu tunarejea.
All right.
Shalom, family. For years, Messianic Voice TV has been a beacon of light, bringing the undiluted word of Yahweh directly into your homes. To keep this fire burning and reach even further, we need you to stand with us. We are calling on all our viewers to support our programs, upgrade our technical accessories, and fuel the mission.
Your partnership allows us to move swiftly and deliver Yahweh's work with the excellence it deserves. You can sow your seed today through Lipa na M-Pesa, paybill number 4026471, account name, your name, or send directly via M-Pesa to 0708 708 284, registered under the name Stephen Kamau. As you support the ministry, may you be abundantly blessed for being a pillar of the gospel. Catch us live and stay fed on our Facebook page, Messianic Voice TV. Messianic Voice TV, broadcasting grace and truth.
In a world constantly searching, searching for light, searching for truth, Messianic Voice TV has stood as a beacon. For all of us here, this is more than a broadcast. It's a calling. From the profound depths of Yahweh's teaching to the joyous celebration of the Sabbath, we have journeyed together. Side by side, we've explored the sacred text, uplifted spirits, and nurtured faith, guided always by the power of His Word. We've graciously brought you inspiring programs such as the WordFest Show, Safari na Mawimbi ya Maisha, The Wheat and Chaff Podcast, Karamu ya Neno, Kioo kia Moyo, Ukarabati wa Ndoa, Biblical Movies, Request Our Songs, and so many more. Every Sabbath, every message, every show, a testimony of the trust you placed in us. You, our cherished audience on Facebook at Messianic Voice TV, you are the heart of what we do. You are the why we strive, why we grow, and the why we remain committed to sharing His eternal message. On behalf of the entire Messianic Voice TV family, we express our deepest heartfelt gratitude, your unwavering support, your uplifting comments, your dedication to seeking Yahweh's truth. They inspire us every single day. We began this journey with a simple vision to bring hope, understanding, and fellowship into your home. And because of you, that vision continues to blossom. As we look towards the future, we invite you to remain on this journey with us. Continue watching, continue sharing, continue supporting Messianic Voice TV. Together, let us keep His voice echoing, bringing light.
Okay, Johnny, karibu tena katika awamu ya pili na watazamaji wetu pia karibuni sana.
Asante sana. Asante.
Huyu tunaye hapa ni aspirant wa kuwa MCA pale katika Zimmerman Ward Nairobi, na nilikuwa nimemrudisha nyuma kama miaka 10. Nasema pole sana, we are not talking about the year 20, 207, tunaongea kuhusu 2027.
Seven. Yes.
So wewe mwenyewe umejiandaaje kama mtu ambaye anataka kupatiwa uongozi ambao si mrahisi kuongoza hao watu wote, umesema karibu 7000 8000 people?
Yes. Nimejitayarisha kwamba my manifesto ni simple. Very simple manifestos, kwamba youth empowerment first, kwamba youth wakiwa empowered na job opportunities, kwamba wataweza kutoka nje wa explore, kukuwe na hizo recreation centers za mipira, boxing na marketplaces zikuwe and barabara, si kusema tu venye watu wanasemanga tu barabara, kwamba barabara kila kona ya Zimmerman ikuwe imetengenezwa vizuri. Stima, kama leo nimeona kwamba MP wa huko ameweka stima, lakini unaona it's too late, something that angefanya way before. So kuweka stima, pia na zingine nyingi nitaweza Yes.
Utaweza kufanya. Kuna hiyo issue ya kama I think last week part 1 tuliona kulikuwa na shida ya floods.
Yes.
Na Zimmerman mara nyingi naona kwamba hata alikuwa unasema kama ni mahali swampy swampy.
Yeah.
Ushawahi fikiria kuhusiana na drainage hizo za Zimmerman na mikakati gani wewe ambao unaweza wekea watu wazima?
Yes. I've Hapo ndio job opportunities zinakuja, kwamba wataweza kusafisha saa zile kuko na dry season, ndio wakati mzuri wa kutengeneza, juu nimeishi Zima. I know the levels of where the waters goes. So hizo level ni mzuri kwamba drainage system itengenezwe kubwa. Kama ni river bends zile ambazo zile ziko pale Tanas na hapa juu Mirema, ziwaideniwe na zisafishwe all the way, juu utapata kwamba pale ndani ndani hawana bridges mzuri. Ndio hapo ndio barabara zinakujia, kwamba watengenezewe bridge mzuri. Nikiwatengenezea bridge mzuri ambayo maji inapita bila kukwama, juu pale utapata bridge ni zile za mbao zimeekelewa ndio watu waweze kupita. So hiyo mbao, uchafu ikikuja inakwama, na ndio maana base hiyo barabara inajaa maji. So kukitengenezwa vizuri, bridges zitengenezwe, the modern bridges ambazo ni mzuri, iko very big, maji inaweza kwenda vizuri, itakuwa mzuri sana.
Ah, we naona kwamba umekuwa ukirelate na watu vizuri wakati unafanya UMC, watu wanafurahia, wana follow up.
Yes.
Unafikiria utawezaje kuwork na community hawa hawa ili uweze kuwa influence wakubali kukusaidia, kwa sababu hiyo kazi huwezi fanya peke yako.
Yes.
Mi naona kama ni vizuri wakikusaidia mfanye kazi pamoja. Una mashauri gani kwa community wakubali kuwork na wewe?
Tutasema tena kwamba kazi ya MCA si kuchaguliwa uende ukakae mbali na watu wako. Kazi ya MCA ni ukae every single day na these people so that you can voice their voice kwa government vizuri, kwamba stima ikipotea, kuna wakati ilipotea pale Zimmerman, hakuna MCA alienda kuongea kwa Kenya Power, and you have the authority as the MCA kwenda kusema stima irudi hapo within 3 days, juu utapata inakaa hata 2 weeks stima haijarudi. So kufanya kazi pamoja ni mimi mwenyewe nikuwe kwa ground. Kama ni hiyo, hakuna mambo na kuandika watu wa supervise. Mimi mwenyewe nakaa nao, tukisuluhisha hii, tunatafuta shida ingine, wananiambia shida ingine, tunatatua tukiwa pamoja. Na that's how people grow together.
Wow.
Yes.
Fast forward.
Yes.
Ninakuassume sasa umekalia hiyo kiti, wewe ni MCA, wameshakuchagua.
MCA Murima. Yes.
In 5 years, ni maono gani umechorea watu wa Zimmerman Ward?
Yes.
Itakuwaje tofauti na labda ma neighboring wards?
So Zimmerman ni entrance ya four wards, which is Roysambu ward, Zimmerman ikiwa ndani, Githurai ward na Kahawa ward. Hiyo ni Kahawa West. So these four wards ndio zinatengeneza the constituency ya Roysambu constituency. So if the entrance of all these four wards ni Zimmerman, if I make Zimmerman kwanza hiyo jam ambayo inakuanga hapo Zima, pale Mirema hapo ndio shida yote inakuanga. So watu wa Githurai itakuwa very good example kwao kwamba wanapita wanapata paveways ziko na stima, barabara hakuna jam tena, barabara ni nywee, hakuna uchafu, which ni kitu ambayo nimesema ni kusafisha mitaro. So itakuwa kielelezo ya watu within 5 years. Na mimi nikasema tena, maono yangu si kukaa tu Zimmerman, ni kusafisha government. So what will I do is starting from there, going up, glory to glory. So nikitengeneza Zimmerman vizuri, watu wa Githurai na wa Kahawa West wataona venye nimetengeneza Zimmerman, na wataweza maybe in later future nikue MP wao, nitengeneze that. So hiyo wave itaenda ikitengeneza na eventually tutatengeneza the whole Kenya in wide.
All right. Wakati mwingine wanasema inategemea ni nani unajua. Katika kisiasa umefikiria kuna watu unaweza jiungaunga nao wakusukume, kwa sababu pia inategemea. Kwa siasa inategemea unajua nani.
Alright, nimekuwa nikiulizwa hiyo swali na watu wengi, najaribu kufikia watu, lakini mimi my aim and my mind, najua kwamba I'm serving the true God, which is Yahweh. Akili yangu iko huko. David hakujua, imani yangu Iko pale kwamba David hakujua, hakutaka kujulikana na watu, hata hakuwa anajulikana, but alikuwa shachaguliwa.
Imani yako iko pale.
So ukishachaguliwa from above, All the rest watakujua wewe mwenyewe bila wewe kujiintroduce.
Okay.
They will know there's someone somewhere, na kwamba hiyo ndio wave ambayo nataka kuileta 2027, kwamba mmekuwa mkisema Murima Murima, lakini there's someone somewhere is a true Murima, definition of Murima, ambayo amekuja kuchange this time.
Yeah. Ehe. Mhm. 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 Nina pray vile una aspire na kusema kwamba unaweza ukasafisha hali ya siasa, lakini tumejua kwamba siasa inachezagwa rough.
Yes.
Una compete na watu wangapi?
So kuna kitu ambayo inaitwa nomination.
Mhm.
Kwa saizi chama yangu ni DCP.
Oh, uko hapa.
Sikiza ground. So nikiweza kupita pale, tuko watu wanane.
Okay, kwa chama mko watu wanane. Kwa hivyo tayari ushaweka card zako, wanatambua kwamba huyu ni mmoja wao.
Yes, tuko watu. Yes. Yes.
Ehe.
Na sitasema ingine, labda mimi sitawacha.
Mhm. Mm.
So ikienda kwamba sitaweza kuchaguliwa na hiyo chama, I will still, because my voice is what I want ifike, nitarudi bado kwa ballot na my name itakuwa pale.
Mhm. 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 Miaka ni 5, mambo ni mengi ya kufanya. Mwaka wako wa kwanza, sitakwambia 100 days.
Yes.
Mwaka wako wa kwanza ni nini unaona kama itakuwa ndio mradi yako ya kwanza ya Zimmerman kama MCA wao?
Zimmerman nilisema na nimeshinda nikisema youth empowerment.
Mhm. Youth empowerment.
Na ikisema youth pia wamama wako pale juu kucreate. Saizi kama leo watu wamebomolewa wengi sana pale Zimmerman, pale Zimmerman base.
Oh, okay. Mhm.
So wakibomolewa hawana pahali pa kuenda wengine wao.
Mhm. Mhm.
So mimi nasema kwamba hiyo youth empowerment na wamama na wazee, kwamba tuta create job opportunities, tutatengeneza hizo ma marketplace, because Zimmerman we don't have a market that people can go.
Mhm. Na kuna land ama mshajenga, hakuna mahali utajenga soko?
There is, kuna zingine zimeibiwa na tutazi recover.
Mhm. Mhm.
Once I'm in office we will recover all those lands ambazo zimechukuliwa, ambazo ni public lands.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu tuzitengeneze vizuri ndio pia vijana wapate pahali pa kucheza ball.
Mhm.
Naonanga nikienda nyumbani kwamba kuna vijana wanapenda kucheza boxing, lakini wanacheza kwa mvua.
Mhm. Okay.
So watu kama hao tunawatengenezea. So my first one year itakuwa kwamba kutengeneza na kufanya recreation centers na marketplaces, kwamba public land iweze kutumika vizuri.
Mhm. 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 Wow. Murima, najua wewe ni mtu una mingle na watu, kwa hizo shamra shamra una mingle na watu hivi.
Yes. Yes.
Unafikiri utakuwa accessible baada ya kuchaguliwa ama utakuwa unawekea tint?
Yeah, so watu wengi wanasema hivyo na mimi nataka kuwafunza.
Juu imekuwa ni desturi ya, by the way, ya watu wengi wakichaguliwa sasa wanaona hawa waliwachagua wamekuwa ni nuisance.
Yes. Yeah. Yes.
Wewe unafikiria tutakuhold accountable kwamba utakuwa mabeste?
Mimi sihami.
Okay.
Zimmerman ni home. Hiyo ndio hashtag kwamba Zimmerman ni home.
Mhm. Mhm. Yeah.
I'm not going anywhere.
Mhm.
Kwamba mtaniona kwa ground, nikipita, nisipopita, mtaniona kwa ground.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nikipita kwamba najua nitapita, I will be still in the ground listening to my people.
Okay. Mhm. Okay.
Hiyo ndio cha maana kwamba mimi sitakuwekea tint juu.
Mhm.
Na tunataka hiyo ndio sasa kusafisha politics, kwamba nikiingia nitakuja ni pali nilikuwa na kunywa chai, pali nilikuwa nanyolewa, pali nilikuwa nanunua matunda zangu, sita change juu nimekuwa MCA.
Mhm. Politics. Mhm. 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 Okay. We wish you well. Eh?
Yes.
Nashukuru umesema kwamba we ni kijana na unafikiria kuendelea.
Yes. Yes.
Ukipandishwa cheo ukuwe MCA, wewe ufikiri kupanda cheo pande ya kifamilia? Juu unajua sasa pesa zikikuja watakuwa wote wanakutaka.
Watakuwa wananitaka.
Mm.
Ya Mungu ni mengi, tunayangoja.
Eh,
Labda hata tunapoongea hivi, labda kunaye ambaye ako hapo, labda ni mle hatujasema, lakini ya Mungu ni mengi.
ehe, ehe.
Nitasema hivyo kama yes.
Ya, sababu niulize hivyo, unajua wakati mwingine tunataka vijana wa prove wao ni viongozi, kwa sababu mara nyingi kumekuwa na ile notion ya kwamba vijana ni viongozi wa kesho.
Yes. Yes. Yes.
Mwingine anasema ati wewe unajua huyu kama hajaoa kwanza aoe.
Yeah, atadu.
Wewe utawaambiaje ukiwaambia kuna watu wamefanya na hawajaoa na vile vile utaongoza?
Yes. Yes.
Yes.
So mimi nitaambia watu hivi kwamba kuoa si kwamba mtu asi kiongozi mzuri.
Mhm. Yeah.
Tunaona kuna pia kwa Biblia watu ambao hawakuoa na walikuwa viongozi wazuri.
Mhm. Yeah.
So Na pia mke anaweza kuja tu katikati ya hiyo uongozi, hauwezi jua.
You can't know.
Yeah, kuna big people in the government ambao walifanya baadaye, walifanya harusi baadaye after wameshachaguliwa. So hiyo yote yatakuja na najua itakuja.
Sasa Una maazimio ya kusaidia vijana kama vile wewe ulikuwa vijana, unaelewa shida zao, unaelewa mambo yao. Ni strategy gani uko nayo ya economical empowerment?
Economical empowerment kwa vijana. Kwanza ni hiyo kazi ya mikono, hizo welding, plumbing, fundi wa mbao and many other. Na pia talent searching, because mi najua mambo, I believe na talent. People can earn a lot na talent, with their talent, if they are nurtured and nurtured well.
Alafu pia I think ni vizuri bwana MCA Mhesh.
Yes, Mhesh.
Tuambiane hivi. Unajua saa zingine wanafikiriaga ati huu MCA alisema akichaguliwa atatupatia pesa, so wanafikiria lazima wagawie mshahara yako. Apart from labda pesa pesa pesa, kuna labda mechanism umeweka pale za kuempower watu ki knowledge ndio wafikie economical growth. Kuna vile unaweza waambia Zima, kuna watu ambao mkikaa kama group mwingie sacco mfanye hivi hivi, mnaweza fanya mambo kama vijana.
Ndio.
Wasi wanaongoja ni handout.
Yes.
Unakuta sasa hiyo akiona tu mhesho, njaa, mhesho, nimelipiwa nyumba. Na mtu tu amekaa. So hiyo empowerment, kuna mikakati unafikiria unaweza somesha hao vijana?
So kuna hiyo ambayo nilikuwa nasema, tumeongea na watu kadhaa wa nyumba kumi, vijana wa nduthi, and kuna miradi ambayo nilikuwa nafikiria kama sacco, kwamba kijana nikimuingiza kwa sacco na nampatia kazi kwa vijana kusafisha Zimmerman, kama nakulipa 500 per day, nitatoa 100 shillings nikusevie kwa sacco. Na hiyo baadaye ndio nitakupatia loan ya kufanya kazi ambayo wewe utakuja kuniambia nimesomea hii na nataka kufanya kazi yangu. Na hapo ndio sasa kazi zitaanza ku grow.
Kuanza kugrow.
Yes.
Yeah, I think watazamaji wetu wapendwa, ni vizuri vile vile tunapochagua viongozi lazima wachaguliwe, lakini isikuwe ni kana kwamba kiongozi akichaguliwa unamwekelea mizigo yote. Yeye anafaa kukuguide, kukutengenezea environment nzuri na kadhalika. Umetaja kitu kwamba Zimmerman leo amebomolewa. Kwa nini amebomolewa?
Juu ya barabara. Kwamba waliruhusiwa way before kwamba politics ya kitambo ambayo bado tuko nayo na ndio tunataka kuieliminate ni kwamba mtu atafanya chochote, atakuachilia, atakutengenezea, yeye ni city council na ni yeye amekutengenezea hiyo duka hapo na anakuja kuchukua ngiri 5 kila mwezi ama kila mwaka. Amekubali. Na ni yeye mwenyewe ndio anakuja kukubomolea. So kwa nini uchukue ngiri 5 ama ngiri 10 ya huyu mtu ya kulipa city council, alafu unakuja tu the same same person kumbomolea? So walibomolewa juu wao wenyewe waliruhusiwa na waliruhusiwa kuweka pahali ni kwa barabara. So walibomolewa juu ilikuwa kwa barabara. Lakini kuna njia ambazo zilikuwa zingeweza kutumika ambayo hazingewaumiza, kwamba kama ingekuwa imeshatengenezwa marketplace, hawangekuwa wanaumia saa hizi. Unaona? So hizi ni vitu ambazo city council waliitikia kwa kukula pesa, halafu ndio wanakuja kuwabomolea baadaye.
Alright. Huenda ikawa ni maoni ya Johnny hapa, walikula pesa juu labda wakati mwingine ukiambiwa thibitisha inakuwa hivyo. Kwa hivyo ni maoni yake, they feel the same, but sometimes these things happen.
They happen.
Unaweza wapatia pole kwa sababu I know uko Nakuru, Messianic Voice TV, lakini watu wa Zimmerman pande hii katika TikTok yako na pande hii vile vile pia ya Messianic Voice TV, waambie pole, uwafariji kwa sababu tayari mhadhara ushaingia.
Yes, wengi ni marafiki wangu. Kwanza mimi na oshia wangu wa kiatu tu hapo kwa mtu ambaye anaitwa Jomo. Ako pale na sijaona.
Jomo, nimekusalimia na kama na wewe umebomolewa hata mimi nasema pole.
Pole sana, yes.
Ndio.
Na hao wengine wote ambao wamebomolewa. Na once we are in office, we'll try and fix these things before something like that happens. Itakuwa ishafikia meza na tukajua venye hawa watu wataweza kusaidika. Yes.
Nimesikia umetaja kwamba base, na mara nyingi ukisikia base labda ni base miraa ama ni jina tu base, ama Zimmerman kuna menace ya drug substance na social challenges katikati ya wana youth. Unataka kuiaddress vipi?
Yes, so kuna challenges. Lakini jina kwanza, nikianzia jina base, ni Ni paliitwa tu ni juu ya stage ambayo ni iko pale Power Star. So hapo ni jina tu iliitwa kitambo.
Power Star ni supermarket ama?
Yeah, Supermarket iko tu hapo, Mother Teresa tu hapo. So hapo ndo panaitwa base. Lakini kwa kukosa kazi ya vijana, unapatanga vijana wengi wamefanya hiyo ikakuwa ni base yao. Na wamejaa hapo wanangoja kupatiwa zile zinaitangwa squad, wafike Kahawa West, warudi. Na ndio maana wakaiita base. So pia utapata wako pale wanaomba hiyo chance, lakini wamelewa wengine wao na wengine wako frustrated na maisha, wako desperate. So hizi ndio mambo ambazo nataka kuzi eliminate, kuache kukuwa na hiyo gaps.
Okay, gaps.
Yes.
Alright. Asante sana Johnny kwa sababu umekuwa pamoja na sisi na tunaendelea vizuri. Wewe sasa ni kiongozi na watu wanaangalia values, wanaangalia character na mambo kama yale mengine. Unaonaje, kwa sababu wewe ni mtu wa imani na wengi wa wanasiasa wengine wao hawajaokoka. Unafikiria kuwa na imani katika Mungu wako vile umesema Yawe, inakupatia a higher chance kuliko wale wengine ambao labda hawajaokoka?
Inasemekana kwamba nitaquote kwa Biblia kwamba when you do something, kwamba we ufanye uwezo wako, yengine uachie Mungu ambaye una worship. So mimi nitasema ni chaguo ambayo nilichagua way before nimemuona kutoka nikiwa mdogo. Nimekuwa nikiomba na mambo yanafanyika. And nikiattest kwamba ninaenda na imani, ni kwamba imani yangu ndio imenifikisha hapo pale niko, kwamba I can say something and eventually I get it. And or he will either tell me wait or give it to me. So imani yangu ndio mi nasema nasimama nayo na ni mzuri. Kukua kwa government haitaacha mimi kuenda kanisani. I play the drums in the church, I will continue. I MC in the weddings, I will continue. Kwamba itakuwa mara ya kwanza kuona a Kenyan MCA aki MC harusi, juu hiyo ni kazi ambayo ni kazi yangu na kuna kazi zingine ambazo watu wanafanya.
Na hapo imani vile umesema, najua kwamba Zimmerman kuna makanisa mengi, kuna watu wa imani tabaka mbalimbali. Sasa wewe wakisema umeokoka, kuna vile utajaribu kusaidia makanisa yote ama utafavor upande moja na dini zile zingine, kama kuna jamii ya Waislamu, labda kuna jamii ya Wahindi, utawezaje kubalance watu hawa wote?
Nitasema the same thing. Niko na marafiki na tumeishi na wao vizuri na wote ni wa dini different. Sichaguangi rafiki juu ni wa the same imani na mimi. Hata wengine hawajuangi juu I'm so generous kwao. So Kenya nilikuwa nataka kusema kwamba Zimmerman is a spiritual place. Tukiangalia mambo ya makanisa, kuna kanisa ambayo inaitwa Deliverance. Nikiwa mdogo, Deliverance ilikuwa ndio inainuka. Na chanzo cha Deliverance, wale ambao wamefungua watu wengi huko wameenea, imetoka Zimmerman. Tukianzia kwenda pia Jesus Winner, nazitaja siko uoga, lakini ni mbapo nimeona ni group ambazo nimeona ziki grow. Jesus Winner ilitoka pale Zimmerman. Juu nakumbuka ile kanisa mimi naenda, Jesus Winner ilikuwa tu hapo nyuma. Sisi tulikuwa kwa kanyumba kadogo ka shule tulikuwa tunakomboa, wao walikuwa na hapa nyuma. So Zimmerman, something spiritual ina happening, kwamba tusipuuze hiyo, kwamba inakuanga chanzo cha something big spiritually. Na ndio maana nasema kwamba pia mimi ndio maana hiyo wito iko kwangu, kwamba there's something big spiritually, na si mambo na dini na nini, kwamba tunafaa kuokoa hii Taifa yetu.
Kuokoa taifa hili. Naona watu wanakufuata. Kuna mtu anaitwa Dennis Kihara amekupiga macho zote mbili, hata naona anainua mkono juu, anasema hapo hapo. Unaweza ukawasalimia watazamaji wetu wale ambao wako online sasa hivi. Wasalimie tu tafadhali, wajulie hali.
All the viewers, your son is here. Najua kwamba mnafurahia kuniona hapa and this is just at the start. Kwamba tuliongea na tukasema this is the start. Mtaniona all other social medias. Let's share, tueneza hii kwamba there's someone somewhere wants to sanitize this government.
Na mimi nikiwa hapa nataka kuwa ambassador ama labda nifanye campaign, chief campaigner wako.
Yes.
Lakini labda hiyo kazi huenda ikawa sitaiweza sana.
Yes.
Lakini tayari hata kile nafanya na kufanyia, tutaomba kwamba ufanikiwe. Na wale watu wanaonitazama kwa TikTok ya John Murima, we are a serious people na tumeangalia kijana wetu nasema kwamba anaweza.
Yes. Yes.
Na vile tunavyoendelea kumsikiza, unasikia kweli anaelewa whatever he's doing. Kwa hivyo si ile tu ati anajaribu kujaribu, ni kitu ambacho anaweza. Kuna huyu pia anaitwa Gladys Mimi, the future is today it is possible. Kwa hivyo tayari amekufikisha pale kwa MCA.
Yes. Yes.
Anasema hatuongei mambo ya future, tuko ndani ya hiyo uongozi.
Future. Yes.
Tukuje hapa kwa challenges ya vijana, kwa sababu nimesikia manifesto yako number 1 unataka kusaidia vijana.
Yes.
Kumekuwa na pressure ambayo inasukuma vijana, unasikia wanashindwa kustahimili. Pressure ya maisha iko.
Yes.
Wewe unaona kwamba stamina uko nazo za kustahimili pressure ya siasa? Wakianza kukuita majina juu kama for example, honestly, where did Kasongo come from?
Yes.
Unasikia mtu ameitwa Kasongo, mwingine ameitwa Zakayo, mwingine wanaitana majina majina majina. Uko tayari ama utaumwa na kichwa pressure ya siasa ikikuja?
Yes. Tuliambiwa siasa usiiweke kwa roho. Yes, hiyo ni kitu ambayo nasemanga kwamba majina yakikuja, tuliambiwa slow to listen more, listen more, speak less. So if wasikiza, ongea kidogo.
Kidogo.
Yes, hiyo ndio maneno mimi nitajivumilia nayo kwamba na pia Biblia inasema tusikuwe watu wa kukasirika kwa haraka.
Okay. Okay.
Let's be slow to anger, even to my fellow leaders. Naona sasa watu wanachemka kidogo, wanatupaniana maneno.
Maneno, maneno, maneno.
Let's be slow.
Hasira, hasira, tusiwe na hasira.
Yes.
Tujue bado taifa ni letu, tusilichome, tuko ndani yake.
Yes. Yes. Slow to anger.
Aha, kwa hivyo wewe pressure uko na shock absorber kama za Safari Rally proper.
Yes. Ndio hiyo kabisa. Yes.
Basi mi hata mimi nitakuombea by the way.
Yes.
Yenyewe haitaki siasa iweke kwa roho, kwa sababu uko katikati ya watu na wewe ni mzuri, lakini unakuta kwamba you cannot satisfy watu 100%.
Yes. Yes. Very true.
So ukishachaguliwa, umeshachaguliwa, ni principle gani zitakuwa zinakuongoza ku make decision zako?
My first principles ni kusikiza watu.
Okay.
So I will not do things out of my heart ama mind ambazo mimi nafikiria ni right na mimi. Juu kiongozi ni mtu ambaye kwanza sikiza watu.
Yeah.
Wasikie, usikuje kuleta jambo ambayo wao wenyewe hawataki. Kwamba unaleta kitu ambayo iko against them. So wasikize kwanza. Kama mimi ningilelewa Zimmerman, ningesikizwa. Mimi nilikuwa mchezaji mpira mbaya sana, namba 1, goalkeeper.
Yeah.
Na ndio maana nataka kukeep Zimmerman.
Zimmerman unaikeep vizuri, msingize magoli za kushindwa.
Yes. Yes.
Yeah.
So ningeonelea kwamba sauti yetu ingesikika kitambo, kiwanja yetu ingeenda pale na huko chini lori yetu tulikuwa chezeanga huko, viwanja zilienda, public lands ambazo zilikuwa zinafaa kuwa saizi zimejengwa.
Yeah. Yeah.
So inasemekananga tu sahau yaliyopita, tugange yajayo, na yajayo ni Zimmerman with Murima.
Okay.
Yes.
Zimmerman with Murima, hiyo ndio msemo yetu sasa.
Yes.
Zimmerman with Murima, na si Murima mwingine, ni Murima mtu ako hapa anaitwa John Murima Gathii.
Yes. Yes. Yes.
Nitarudi, kuna maswali nilikuwa nimekuuliza kabla stima hazijapotea wakati ule mwingine.
Yes.
Ni power unataka ama ni service unataka?
Ni service.
Kwa hivyo utahudumia watu vizuri.
I said, na nitarudia tena kwamba when the power is given to the wrong person, he will not service.
Yeah.
He will break it down. Atakula na akule.
Mhm.
But when power is given to a service person, he will serve his people.
Yeah. Mhm.
You see, pia kuna swali lingine niliona umeuliza na nikasahau kujibu kwamba watu wanasema ni John ni jina yako ama ni Murima ni jina yako ama ni hii ambayo watu wanasema wa Munyoro, wa Murima, Mrima.
Mhm. Mlima imeguzwa ama
So ningeomba ID kuje usijisomewe mwenyewe, uambie watazamaji pale kwamba kama ni John Murima ama ni John kitu ingine.
ehe, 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 ehe.
Yes.
Kwa hivyo ni John Murima.
No, ID iletwe, leta ID.
Kwa hivyo wewe ni John ni Mlima mwenye unataka uguzwe na kura zao zote.
Yes.
Buguzeni mlima na kura zenyu zote, na vijana pia mkubali mchague of your own.
Yes. Yes. Yes.
Kuna kumekuwa na issue ya integrity na labda popularity.
Yes.
Unakuta siku hizi vijana hata na mtu anataka kufanya keodo, ndio akuwe popular, anafanya vituko, sarakasi, content creation ndio akuwe tu popular, lakini hana integrity.
Yes. Yes. Yes.
Wewe tukifika mambo ya integrity, nidhamu ya kibinadamu, wewe tunakuweka wapi?
Yes. Nidhamu yangu iko juu zaidi. Mimi si mtu ambayo kuna wakati jambo ilikuwa inafanyika pale Zimmerman nikiwa na duka ya chips. Kukapatikana mtu ambaye alikuwa ameiba kule juu kwa hiyo plot nilikuwa niko pale. Na muamini ama msiamini, ninasemekananga I came through and nikacover that person. Knowing that tulisoma na huyo kijana, knowing that hii si tabia yake, ni tamaa kwamba hana labda hiyo, na watu wakimtupia zilikuwa zinanipata pia mimi saa zingine.
Mawe sasa.
Yes, lakini eventually I saved that person. Why, what am I bringing to this? Kwamba nidhamu saa zingine huo kijana namuonanga saa hizi ametengeneza maisha yake na nidhamu yake iko very clean.
Okay. Very clear.
So iko very clear. Why? Because nilijitolea na nikamtengenezesha.
Kwa hivyo vile ulivyookoa ule jamani, kwa sababu ulimjua, uka sacrifice yourself.
Yes.
You're willing to sacrifice yourself for Zimmerman.
Two. Yes. Yes.
Kwa hivyo Zimmerman hauhami, huendi Kileleshwa, ni utengeneze Zimmerman ikuwe Kileleshwa ama Singapore.
Sihami. Siendi Kileleshwa. Yes. Yes. Either Zimmerman ikuwe Kilimani ama Kileleshwa, barabara kila pahali, miti, hata Zimmerman sijui miti niliona mwisho lini. Zilikatwa zote.
Hakuna hewa safi.
Hakuna hewa safi. Yes.
Haya, umetupa ahadi nyingi na labda bado tunakuongojea ukuje na manifesto yako, na labda usitoe mapema kwa sababu unajua watu wanaiba manifesto za watu wengine.
Yes. Yes.
Ni ahadi ahadi ama we ni mtu wa action? Unaweza peana example ya maisha yako, umechukua hatua na ukasongesha mambo.
Yes. Kama vile nilisema, I started off nikiwa nimeajiriwa kidogo. After nimetoka NYS, kwamba huo mwenye amesoma Dennis Kihara is my big brother. So Dennis Kihara aliniandika kazi nikitoka high school immediately kutengeneza simu. Na tukiwa hapo sasa sitengenezi simu. It's been many years na vile inasemekananga you need to grow. You need to kwenda juu.
Yeah.
Nikatoka hapo nikaenda NYS. Nikatoka hapo NYS, ule ambaye alikuwa anasema Mhesh tuma kitu, pia alikuwa my boss Daniel Mwangi.
Okay.
Akatoka, nikatoka hapo nikaenda
Daniel Mwangi tunakusalimia, na Mhesh mimi nitamwambia kununulie kakitu leo.
yes. Yes.
Ulimfungulia market, alisema hapa ulimfungulia market ya kuwa MCA na ameflourish. Kwa hivyo wewe tu tupe ya macho.
Na macho akanifungua macho zaidi. Yes. So every time nimekuanga kwa uongozi hata wa maisha yangu juu you first start with yourself.
Yeah.
Lazima kukuwe na growth.
Okay.
Na mimi nimekuwa nikiona growth in my life. Nimetoka nimeuza chips hizo samosa moto moto, nimetoka kwa samosa nimefanya Uber, nimetoka Uber nimeenda Qatar kukuwa dereva, nimetoka Qatar nimerudi kwa watu wangu, kwamba kuonesha kwamba life you need to grow and grow and grow.
Yeah. Yeah.
Yes.
Nitasema it's never late kwa sababu bila shaka nimethibitisha na nimesimama hapa nikiwa nasema ukweli na ukweli mtupu kwamba huyu jamaa anaitwa John Murima Gathii, ama nimeitamka vibaya?
Yes. Yes. Ni Gathii, my dad's name.
Yeah. So kabisa kabisa huyu ni Murima, na tafadhali kubalini hii jina Murima ikuwe popular.
Yes.
Pale hata kitambulisho ulipata Kasarani. Kasarani ni wapi?
Yes. Kasarani kitambo kulikuwa na province.
Okay.
So Kasarani nilikuwa hiyo province ya Kasarani.
Kasarani. Saizi ni constituent ni Roysambu.
Ni Roysambu. So Kasarani iliwekwa kando, Roysambu pia ikawekwa kando.
Ehe. Oh, ikagawanyishwa ndio iweze kujumlisha hizi watu.
Yote ilikuwa yes. Yes.
Alafu wewe ni mpenda watu ama sasa tu ni mpenda siasa?
Watu ambao wako pale wanaweza sema pale kwa comment section, I love people.
Eh? Ehe. You love people.
I have favor from the people.
You are a man of the people. Ehe.
Yes.
Nimeangalia na nikasikiza na nikaona kwamba pale Zimmerman yenyewe mkitaka kuchagua your own mambo itakuwa sawa sawa.
Yes.
Na kwa sababu unaambia vijana wa register kura, wewe uko na yako?
Yes. Very iko pale kwa wallet.
Uko shua shua shua?
Natembeanga nayo.
Enyewe. Na umesema chama ni hii?
Yes, chama ni hii.
Ehe.
So unaambia watu wawe members, Wakusikize na usikize ground.
Mnisikize tu. Yes. Na mimi nisikize ground.
Na kuna pale pia tulisema mara nyingi viongozi wanasema kwamba oh, lazima tusikize ground.
Yes.
Unajua kuna wakati unaweza sikiza watu na at the same time unaweza kuwa wewe ni visionary leader, unaona kitu yenye watu hawaoni.
Yes. Yes. Hawaoni. Yes.
Lakini sasa labda unaweza sema ati hapana, hapana, lakini baadaye unakuta haya, palikuwa na maono.
Yes. Ndio.
Wewe are you a visionary leader ama kwanza utakuwa unategemea watu wakuambie ndio ufanye?
Visionary leaders wanasikiza watu kwanza.
Okay.
And then something funny kwamba my brother was telling me something, ako pale Doha, ndiye mkaaji wa Zimmerman pia. Alikuwa ananiambia hivi, akaniambia some few things, nikamwambia ni kama tuko kwa roho.
Okay.
Because I was listening to him and the points I had the same same.
Okay.
So for a visionary leader utaleta the points of the people na your points, na zitaingiana hivi. Na zile ambazo ziko pale extra, yes, I'm just confirming.
Zitaingiana. So ni ile wana confirm. Aha. So hakuna kucrash.
Hakuna crash.
Nimesikia umetaja uko na ndugu Doha. So tunakusalimia ndugu Joseph Gathi, hata na sisi tukiwa hapa Messianic Voice TV tunakusalimia na bado tunaongojea wakati wa uchaguzi kura yako ilete pande hii na vile vile ufanye campaign.
Yes, Doha. Joseph Gathi. Yes. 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 Yeah, atakuja. Yes.
Mimi si mtu ambaye niko na kura kule na kuna wengine wengi ambao wanakusikiza wanaona huyo jamaa yenyewe ana deserve.
Yes. Yes.
Ni njia gani zingine ambazo labda ungeambia the well wishers wakusaidie kufanikisha maazimio yako na ndoto yako?
Yes. Tukifanya mambo mnaona kwamba kwa internet narusha sana. Internet tunalipia kidogo.
Okay.
Lakini tukifika kwa ground kuna vitu ambazo zinaitwa posters, kuna vitu ambazo zinaitwa billboards ambazo zitahitajika kutumika na gari za kuzunguka tukiimba.
Oh yeah.
Kuna kawimbo ambayo katakuja very catchy, kawimbo kazuri.
Umeanza kujiprepare mikakati ya kampeni.
Yes. Yes. So kao kawimbo kakikuja itataka gari ya kuzunguka.
Yeah. Okay.
Kusema kweli sina gari ya kuzunguka.
Huna gari ya kuzunguka.
So nitahitaji usaidizi wa maombi na pia hela.
Okay. Na hela.
Fedha ni muhimu.
Okay.
Yes, juu ukiniinua, nikiinuka sitakusahau wewe ambao uliniinua.
Okay.
Yes, so hata naambia watu wangu, everyone who knows me, I only need 1500 votes to pass the nomination.
Okay.
That's the first round. 1500 to 2000 votes peke yake.
Peke yake.
So everyone who knows me
A sacrifice hiyo time na hiyo siku.
a sacrifice aeze hata wewe uchange kura.
Ni to change kura.
Yes.
Watakubali to change ama ni late?
Wana change pale.
Okay.
Ukienda pale Huduma unasema wewe kuna ambao walihamia Zimmerman na they will live there. Your families wako pale.
Na by the way.
Yes, they use those roads. Waambie wachukue kura. Kama mtu alikuwa amebadilisha, kama alikuwa Kiambu Nakuru, abadilishe. I only need 15 votes, 1500 votes for the nomination.
1500 votes.
For the general election, only 3000 votes.
3000 votes.
And I'm in.
So hizi mahesabu tunazipiga hivyo kwa sababu siasa ni kujipanga panga, unapanga numbers alafu unajua vile utakavyoingia.
Yes.
Kwa hivyo kura zako weka tayari standby.
Yes.
Kama kuna hela na unaotaka kusaidia Johnny, namba zake ziko hapo on the screen. Na by the way unaweza share with your permission na wasikusumbue.
Yes. Yeah. Yes. Oh, what other My number is
Mhesh, unajua Mhesh wataanza kukusumbua. Lazima utafute namba ingine ile ya kando, si ile ya kukupigiwa simu.
Nimekubali kusumbuliwa. Saizi napigiwa kupigiwa.
Aya. Mheshimiwa amesema ni mtu wenu.
Yes. Yes.
Namba yake ni 07 98 74 84 63.
98 74 84 63. Yes.
Tumeisema hivyo na pia kwa screen yako iko, na mtu wa TikTok wale walilala.
Yes.
Tunaendelea vizuri na kwa hivyo tunazidi kusema kwamba John Mrima for Zimmerman, hali hiyo ya uchaguzi.
Yes. Yes.
Tunapoenda kufunga funga kipindi, unapenda watu ama unapenda siasa?
Yes. Ni watu wamenifanya niende pale. So unapenda watu. Yes. Mimi kuna mtu aliniuliza nikamwambia, sijakuwa mtu wa siasa zaidi, lakini kuona watu wako waki opresiwa ndio unasikia hiyo wito inazidi kuongezeka.
Okay.
So mimi napenda watu. Yes.
Na uko sure utadeliver?
I will deliver. I'm telling you, my cousins are there.
Na usipo deliver to bet tukufanya nini?
You know everyone knows my place. Mimi niko pale Zimmerman.
Yeah.
So you know where I worship.
Au happy.
Si happy. In short, Hiyo hata scratch.
Ah, tume scratch.
Yes.
Kwa sababu saa zingine mtu anaangaliaga that side hii, lakini sasa tukianza kuangalia pande hiyo inakuwa ni kama shaka shaka. So tumesema fast forward.
Fast forward.
MCA mwenye anadeliver ayo constituency zingine na zingine zinakuzunguka watakuja kubenchmark na wewe.
Yes.
Haya, tunapoendelea na maswali yetu hapa hapa na pale.
Yes.
Ni sababu gani labda unaweza ambia watu wa kutrust?
Sababu ya kwanza ni nimetesekea hizo streets. So I know the pain na ambazo watu wanapitia pale. Juzi nikizunguka zunguka nilipatana na my cousins. Wako pale pia na wako kwa hizo streets wanang'ang'ana. Wengine wanauza maji, wengine wanafanya hivi. So ni streets ambazo if someone mwenye anaingia pale haelewi, hatasaidia watu. But mimi trust yangu iko kwamba wananijua.
Wanakujua.
They know me, they have seen me nikienda primary, secondary, hivyo. They know me.
Hiyo confidence uko nayo na hiyo faith uko nayo, bila shaka watakutrust. Na tutakuombea na tuwaombee na tuhakikishe kwamba jaribu na kujaribu, alafu hayawi hayawi iwe mwishowe yanakuwa. Tutafurahia sana, hata mimi kwanza nitakuwa very proud.
Asante.
Angalau tuko na watu wa imani ambao wanaingia katika siasa. Ni legacy gani unataka kutuachia ukiwa MCA wa Zimmerman Ward?
Vile tumesema tunaenda tukipanda tukipanda. Najua eventually nitatoka kuwa MCA. Saizi tuko MCA. Tushaenda fast forward. Tuko Mhesh.
Mhesh.
So I want people to see Zimmerman in a very different way. Kwamba ukikaribia hapo watu watasema MC amefanya kazi, MCA amefanya kazi. And nataka jina langu lijulikane tu, si watu wametoka Mrima ama John Mrima. Nataka ikuwe legacy kwamba there's something ambayo ilizaliwa Zimmerman na imechange the whole setup ya watu. Yes.
Basi ukisikia mtu akiongea na arudie tena na ako na hiyo mzigo, bila shaka things are going to work well. Wakati ule mwingine ningependa wale ambao wana catch up utuambie azimio hii ya kutaka kuwa MCA imekuja leo ama ilikuweko hapo mbeleni, sasa ni kuipepetea kuipepetea?
Ni something ambazo nimekuwa nikigroomiwa polepole na Mwenyezi Mungu kwamba I've seen change every single day, kwamba nilianza just as a prefect. So uongozi uko ndani yangu. So si kufikiria tu, nilifikiria nikasema hapana. Nakumbuka kwamba nilikuwa nimekaa na marafiki, nilikuwa nasema na nikasikia wito na nikawaambia, by the way, I wanted to hear their opinion. By the way, nataka kusimama MCA. Wengine walicheka kama kawaida, mtu haitikiangwi kwao. Wengine walicheka.
Nabii hakubaliwi kwao.
Yes.
Lakini wewe umekubalika sasa.
Nimekubalika na nashukuru sana. Watu wamenikubali. Nikazunguka zunguka Zimmerman bila hata posta ama nini, nikapata watu ambao tulikuwa fanya biashara na wao. Nikamwambia, na by the way nasimama. Wakaniambia, tulikuwa tunangoja mtu kama wewe ambaye tunajua kutoka chini na sasa tumpandishe tukijua huyu ambaye ndio na tunataka. Ndio.
Tuko kadi, tumechukua kura, kuna mikakati tunapanga, tunangoja tu kuiangusha, seme tu check, tumewin game.
Tumechukua kura.
Sasa angalia ile kamera tunapofunga funga kipindi, uzungumzie hawa watu, uwaombe kura. Yeah, wapembeleze, waingize box.
Watu wangu, sawa sawa, nitasema tena, mnajitanga watu wa mlima, wengine wanasema, oh, tunakujua MC. Wengine mnasema tunakupenda sana MC. So show me that love by taking your vote. Na hata kama wewe si wa constituency yangu ama wa ward yangu, make sure you take the voters card. Kuwa kadi, your voice counts. Your voice counts, kwamba we need a better future. Tuko nayo mzuri kidogo, lakini we need a better one. Thank you.
Haya, na mimi sina la ziada. Kilicho na mwanzo kina mwisho. Nitasema kwamba hali ya uongozi si cheo, ni huduma. Tuko na mtu ambaye ako tayari sana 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 kutuhudumia. Ametupea safari yake, ametupatia maono yake. Sasa uamuzi uko kwenyu watu wa Zimmerman. Kwa hivyo mtaendelea kumsikiliza, mtamuona akigongagonga milango kwenyu, na wale ambao wako mbali na wa karibu, tushikilie kijana wetu.
Yes.
Alafu hapo hapo Mhesh, wish you well.
Asante sana. Niwapatie social media zangu ama?
Wapatie hizo tags za kwako.
Yeah, so napatikana all social medias. Pale TikTok, MC Tukaongeza A. Murima J. J inamaanisha John. Pale Facebook ni MC Murima. Bado sijaongeza A kwa Facebook. Na pale YouTube, TikTok, Twitter, MCA Murima.
Alright.
Yes.
Na mimi pia nitasema kwamba Johnny tumemjua, nimemjua kama MC mzuri, na kutoka hapa mpaka year 2027 bado umeacha kazi ya UMC?
Hapana.
Ambia wakupatie job. Na hiyo katikati ya hiyo mikutano omba kura.
So watu wa Zimmerman, kutakuwa na discount ya MC. Ukiniita na wewe ni wa Zimmerman, nitakufanyia a very good price. And kama ni any other occasion, birthday parties, ruracio, zote, any ceremony, just call me and I will make your ceremony. So ukinifuata pale utaona zile video ambazo nimekuwa nikifanya. Mimi ni mtu wenyu, msiniachilie.
By the way, hata na mimi nitaongea on behalf of my own son. Nimekumbuka kitu kwa sababu ulifanya UMC mzuri sana kwa harusi ya kijana wangu. Na nafikiria hata hapo nilikuona umekuwa another notch higher. Na hivyo nitasema kwamba he's a serious guy. Hata katika UMC wengine wanafikia kwamba ni comedy, ni sarakasi, inakuwa tu ni kucheka, lakini John Murima hata katika mambo yake he's a very serious guy, anapeanaga jokes very mature, na vile vile hata hiyo team building ni kitu ambayo anajua rika na miaka, anawapatia kitu ambacho ita favor watu wote. Kwa hivyo hata na mimi pamoja na Messianic Voice TV tuna advocate for him.
Asante.
Na tukipewa an opportunity ya kuendelea kumcover katika campaign zake, we'll be happy to do that.
Yes.
Na hadi tutakapoonana tena, asante kwa watu wetu wa kamera, watu wote wenye kwa studio na wote waliofanikisha kipindi hiki. Hadi kipindi kijacho cha Safari na Mawimbi ya Maisha. Adios amigos.
Yes. Asante sana.
Huyu Yesu ni Mungu.
Karibu katika kipindi cha Ukarabati wa Ndoa.
Every marriage faces season that tests its strength, but no bond is too broken for a divine touch. If your relationship needs healing, strengthening, or a fresh start, it's time for a professional and spiritual restoration. Join Pastor S.K. Nganga on Ukarabati wa Ndoa, the definitive program for couples who want to fix, mold, and grow their unions according to the truths of the Word.
Nakwambia hakika huyu atanifaidi katika ufalme wa Mungu. Faida ya mke ama faida ya mume lazima iwe ni ya faida katika ufalme.
Wameanza kusema ndoa haiwezi kawaka, wengine nimesikia wakisema ndoa is a scam. What do you think about these sentiments?
It is becoming a scam simply because now wale mentors, the mentors are no longer there.
The Bible says it is not good for man to be alone.
Under the guidance of the Holy Spirit, we navigate the path to a healthy, thriving marriage in the name of Yahweh. Don't miss this transformation. Tune in every Thursday at 2 p.m. for our live broadcast. Connect with us on Messianic Voice TV page on Facebook and witness the power of restoration. Ukarabati wa Ndoa, fixing marriages the Yahweh way.
In a world constantly searching, searching for light, searching for truth, Messianic Voice TV has stood as a beacon. For all of us here, this is more than a broadcast. It's a calling. From the profound depths of Yahweh's teaching to the joyous celebration of the Sabbath, we have journeyed together. Side by side, we've explored the sacred text, uplifted spirits, and nurtured faith, guided always by the power of His Word. We've graciously brought you inspiring programs such as the WordFest Show, Safari na Mawimbi ya Maisha, The Wheat and Chaff Podcast, Karamu ya Neno, Kiugo Kia Moyo, Ukarabati wa Ndoa, Biblical Movies, Request Our Songs, and so many more. Every Sabbath, every message, every show, a Testimony of the trust you placed in us. You, our cherished audience on Facebook at Messianic Voice TV, you are the heart of what we do. You are the why we strive, why we grow, and the why we remain committed to sharing His eternal message. On behalf of the entire Messianic Voice TV family, we express our deepest heartfelt gratitude, your unwavering support, your uplifting comments, your dedication to seeking Yahweh's truth. They inspire us every single day. We began this journey with a simple vision to bring hope, understanding, and fellowship into your home. And because of you, that vision continues to blossom. As we look towards the future, we invite you to remain on this journey with us. Continue watching, continue sharing, continue supporting Messianic Voice TV. Together, let us keep His voice echoing, bringing light to every heart, every family, every corner of the world. May Yahweh bless you abundantly.